E bwana, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa kirafiki ambao umeweza kuchezwa siku ya leo katika dimba la Mkapa, ambapo mchezo huu umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos kutokea katika nchi ya Zambia, ukiwa ni mchezo katika kile kilele cha siku ya Simba Day. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mwanafamilia wa Simba, umeweza kufurahia mchezo wa leo na umeweza kufurahia kwa jinsi ambavyo Simba Sports Club wameweza kucheza, hebu bonyeza like katika video hii, alafu shuka eneo la comment ka comment kwa upande wako ni mchezaji gani ameweza kukuvutia katika mchezo huu wa kirafiki wa Simba dhidi ya Power Dynamos kutokea katika nchi ya Zambia, ambapo ikumbukwe Power Dynamos ndiyo mabingwa wa ligi kuu ya nchini Zambia. Kwa upande mwingine, mchezo ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan katika kipindi cha kwanza Simba Sports Club waliweza kutengeneza nafasi katika dakika ya 4, ambapo kupitia kwa Willy Essomba Onana akipokea pasi safi iliyotengenezwa na mchezaji Mzamiru Yassin akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kuongoza, na mpaka half time klabu ya soka ya Simba Sports Club ilikuwa bao 1-0. Lakini katika kipindi cha pili kocha Robertinho Oliveira Mbrazili huyu aliweza kumtoa mchezaji anaofahamika kwa jina la Mzamiru Yassin na nafasi yake akaingia kiungo Fabrice Luamba Ngoma, na ndipo katika dakika ya 75 mara baada ya Saido Ntibazonkiza kupiga cross safi, mchezaji Fabrice Luamba Ngoma akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba Sports Club bao la pili. Kwa upande wa kikosi cha Simba ambacho kilifanikiwa kuanza, basi golini alianza Ali Salim, huku namba 2 akianza Shomari Kapombe, namba 3 akaweza kuanza mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala, namba 4 akaanza Che Malone Fondoh, namba 5 ni Henock Inonga Baka Varane, namba 6 aliweza kuanza Sadio Kanouté, huku namba 8 wake akiwa Mzamiru Yassin. Katika viungo watatu wa juu, namba 7 alianza Clatous Chama, namba 10 akaweza kuanza mchezaji Saido Ntibazonkiza, 11 ni Willy Essomba Onana, huku namba 9 akianza Kibu Dennis. Shuka eneo la comment, nani amekuvutia katika mchezo wa leo? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.